Waandishi wa habari, naomba nichukue fursa hii kutoa taarifa za awali kuhusu ugonjwa usiofahamika ambako tunaendelea kufuatilia mkoa wa Lindi. Ndugu wananchi, tarehe 7 mwezi wa 7 2022, Wizara ya Afya ilipokea taarifa kutoka kwa mganga mkuu mkoa wa Lindi ikitutaarifu kuwa katika halmashauri ya Ruangwa kumekuwepo na ugonjwa usio wa kawaida katika kituo cha afya cha Mbenyekera, ambapo ndani ya siku tatu, yani kuanzia tarehe 5 hadi tarehe 7, walikuwa wamepokea wagonjwa wawili katika kituo hicho wakiwa na dalili za homa, kuvuja damu hususan puani, kichwa kuuma na mwili kuchoka. Baada ya kupata taarifa hiyo, Wizara ya Afya iliunda timu ya wataalamu kutoka katika idara ya magonjwa ya dharura na majanga, idara ya kinga, kitengo cha epidemiolojia, mkemia mkuu wa serikali, lakini tukaongeza baadaye timu ya watafiti kutoka taasisi yetu ya utafiti ya NIMR, Chuo Kikuu cha Sayansi ya Tiba Muhimbili na Hospitali ya Taifa Muhimbili. Timu hii imeungana na timu ya afya mkoa wa Lindi, lakini na timu ya afya ya halmashauri ya Ruangwa. Hadi kufikia tarehe 12 Julai, kwa tarehe ya leo, leo ndio tarehe 13, si ndivyo? Taarifa ambazo tumeshaziwisha tarehe 12 Julai, tulikuwa na jumla ya wagonjwa 13 ambao kati yao watatu walikuwa wamefariki. Wagonjwa wawili walikuwa wametengwa katika kituo cha afya cha Mbenyekera, wamepona na kuruhusiwa kurudi majumbani mwao. Wagonjwa wengine watano wamejitenga katika makazi yao kwa muda katika kitongoji cha Naungo, kata ya Nanjirinji, wilayani Kilwa. Mgonjwa mmoja amepona na anaendelea na shughuli zake za kawaida katika kijiji cha Mbenyekera. Vile vile watu waliotangamana, yani tunaita contact, na wagonjwa hao wamekuwa wakifuatiliwa afya zao kila siku, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba hadi sasa hakuna aliyeonyesha dalili zozote zinazofanana na za ugonjwa hao ambao tumewasema. Kwa hiyo timu iko site inaendelea kufanya ufuatiliaji. Ndugu wananchi, sampuli za awali zilizopimwa katika maabara ya Taifa ya Afya ya Jamii zinaonyesha kuwa majibu ni hasi, yani negative, kwa ugonjwa wa Ebola, virusi vya Marburg, lakini na virusi vya Uviko 19. Bado wanaendelea kutafuta virusi vingine. Lakini tunaendelea kufanya uchunguzi zaidi wa kiepidemiolojia na kitabibu. Pia tunasubiri vipimo zaidi vya maabara ya magonjwa ya binadamu, wanyama, lakini pia na mkemia mkuu wa serikali. Wakati tunaendelea kufanya hayo, pia serikali kupitia Wizara ya Afya inaendelea kutafuta watu wengine wenye dalili kama hizo ambazo tumesema. Lakini pia tunaendelea kufuatilia watu ambao walitangamana nao, yani contact, na hawa tutafuatilia kwa siku 21 kuhakikisha kwamba kuona kwamba hawa wakipata dalili kama hizo waweze kupata huduma. Lakini pia tumeendelea kutoa huduma kwa wagonjwa ambao wamebainika na dalili hizo. Lakini pia tumeendelea kuwashauri kwamba waendelee kujitenga wakati wakisubiri majibu ya vipimo ya maabara. Lakini tumeendelea kutoa elimu kwa vyombo vya habari, lakini na kufanya maandalizi ya dawa na vifaa tiba na ya kujikinga na maambukizi kwa ajili ya kuwahudumia waathirika endapo watajitokeza tena. Ndugu wananchi, taarifa kamili ya wizara itatolewa mara baada ya zoezi hili kukamilika.
Ndugu wananchi, pamoja na mambo hayo ambayo nimeyasema, wizara inatoa wito kwa wananchi kuwa watulivu wakati wizara ikiendelea kufanya kazi swala hili. Lakini pia tunatoa wito kwa wananchi wote kuendelea kutumia vituo vya kutolea huduma pindi wanapojisikia kwamba wanaumwa kwa namna yoyote ile.